Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Karibu katika habari za kitaifa kupitia SuraYaTanzania. Mimi ni Innocent Mashauri. Mgombea urais kupitia chama cha SAU Mutamwega Bati Mgaiwa amefika katika ofisi za NEC Njedengwa jijini Dodoma leo Agosti 7, 2020 kuchukua fomu ya kuteuliwa kugombea urais Tanzania. Chama hicho kitakuwa cha tano kuchukua fomu na Mgaiwa amekabidhiwa fomu hizo na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufaa Ndugu Kaijage. Uchukuaji fomu za kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu 2020 umeanza Agosti 5 hadi Agosti 25 mwaka 2020. Mgombea wa chama cha ADC Queen Cuthbert Sendiga amefika katika ofisi za NEC pia Njedengwa jijini Dodoma kuchukua fomu ya kuteuliwa kugombea urais wa Tanzania. Chama hicho kinakuwa cha sita kuchukua fomu na Queen anakabidhiwa fomu hizo na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Rufaa Mheshimiwa Kaijage. Lakini pia mgombea wa chama cha UPDP Twalib Ibrahim Kadege amefika katika ofisi za NEC Ndegejwa kuchukua fomu ya kuteuliwa kugombea urais wa Tanzania. Chama hicho kimekuwa cha saba kuchukua fomu. Uchukuaji fomu za kugombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu 2020. Mgombea urais Tanzania kupitia chama cha ACT Wazalendo Bernard Membe amefika katika ofisi za Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC kuchukua fomu za uteuzi za kugombea urais. Membe amefika katika ofisi hizo na mgombea mwenza Profesa Omar Faki Hamad na kukabidhiwa fomu hizo na mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC, Jaji wa Rufaa Mheshimiwa Kaijage. Chama hicho kinakuwa cha nane kuchukua fomu.
Mwenyezi Mungu kwamba leo tarehe 7 mwezi wa 8 mwaka 2020 chama cha ACT Wazalendo na ujumbe wake mkubwa uliwasili kwenye tume hii, kwenye ofisi ya tume ya uchaguzi kunisindikiza mimi Bernard Camillus Membe pamoja na mgombea mwenzangu Dr. Omar Faki Mohamed kuja kuchukua fomu ya kugombea urais kupitia chama cha ACT Wazalendo. Tunashukuru sana kwamba tume ya uchaguzi imefanya kazi yake vyema, na hivi sasa ninapozungumza nina begi kubwa la fomu ambazo tunakwenda kuzijaza. Ningependa kusema mambo matatu tu kwa Watanzania. La kwanza, mchakato wa kupata wadhamini 200 200 katika kila mkoa kwa mikoa 10 kama tulivyoelekezwa itaanza kesho asubuhi. La pili, nataka niwahakikishie Watanzania nina afya nzuri kabisa na nitatimba nchi mzima, mikoa yote kwa ajili moja ya kutafuta wadhamini, na wako wengi. Lakini pili, kivumbi chenyewe kitakapoanza kuanzia tarehe 26 mwezi huu, nina afya nzuri na nawahakikishia Watanzania nitawafikia kote wanakokwenda. La tatu, ndugu wa Tanzania, ningependa kusema jambo moja tu kwamba uchaguzi huu kama nilivyosema juzi ni uchaguzi wa kipekee sana. Watanzania wanasubiri kwa hamu sana kupata rais atakayeelekeza na kutatua matatizo yao katika kipindi chake anachochaguliwa kuwa rais. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nataka kusema waziwazi kabisa kilichonisukuma kugombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kukereketwa kwangu na dhamira yangu ya kutatua matatizo ya wananchi. Mimi sitakuwa rais wa wanyonge tu, mimi nitakuwa rais wa Watanzania wote ambao kwa bahati mbaya sasa hivi wameshakuwa mashetani, sio matajiri tena. Nitakuwa rais wa Watanzania wote ili tuweze kuisaidia nchi yetu kukua kiuchumi, iendelee na dunia ifaidi kama wanavyofaidi wenzetu. Nimemsikia mgombea mwenzetu jana akisema kwamba Uchaguzi huu utakuwa wa kistaarabu, watauendesha kiustaarabu. ACT Wazalendo tunasema hivyo hivyo. Uchaguzi huu tutauendesha kwa ustaarabu mzuri sana. Tutakuwa wastaarabu sana. Tutakuwa tunakwenda na hoja za kuwashawishi Watanzania waichague ACT Wazalendo kuchukua awamu hii ya uongozi kutoka kwa mzee wetu John Pombe Magufuli kuileta kwa mzee Membe ili tuyaweke mambo sawa kwa ustaarabu mkubwa sana. Hatutatukana, tutaheshimu, lakini tutakuwa tunapambana kwa hoja, tutakuwa tunapambana kwa kero za wananchi na namna ya kuzitatua kero hizi. Kwa hiyo ningetaka hilo.
Madereva wanaotumia magari ya dharura nchini wametakiwa kuacha kutumia magari hayo kinyume na dharura yake iliyokusudiwa na kwa mujibu wa sheria. Hayo yamesemwa na SP Deus Sokoni kwa niaba ya kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Fortunatus Muslim wakati wa uzinduzi wa mafunzo ya udereva wa kujihami yaliyoandaliwa na chama cha magari na vyombo vya moto magari nchini AAT. Sokoni amesema kuwa kuna madereva wengi wamekuwa wakiwasha king'ora kuashiria kuwa wana mgonjwa ama dharura nyingine, kumbe wanawahi kwenye shughuli binafsi na hata michepuko, na kuonya kuwa wakibainika watachukuliwa hatua kali za kisheria.
Anawahi mahali kwa lengo la kwenda ama kurescue kitu chochote ambacho kinapelekea avunje sheria. Ukisoma kifungu hicho cha 54 kinaelekeza gari ya dharura anaweza akavunja sheria alimradi alama zote za tahadhari amezionyesha. Na dereva mwingine wa barabara atakapoona alama hizo za tahadhari zimeonyeshwa na hiyo gari ya dharura, anapaswa kuchukua tahadhari kwa udereva wa kujihami kwa kumpisha huyu mwenye dharura aende. Ni ambulance amepita no entry. Unaiona ambulance no entry na kingola na nini? Mtu huyu mwachieni njia kwa salama na salimini, amfikishe mgonjwa anapompeleka. Au ni gari ya jeshi amepita no entry, anapiga, amewasha taa, anapiga honi. Wakati mwingine hana kingola, hana kimulimuli, lakini honi inapiga na taa imewaka. Ukitizama registration number ni gari ya jeshi. Huyu ana dharura, mpishe aende anakokwenda kwa salama na salimini. Lakini dereva huyu pamoja na kwamba ni gari ya dharura, anapaswa kuzingatia udereva wa kujihami, vigezo vyote vya kuepusha ajali anapaswa kuvizingatia. Kuwa gari ya dharura haina maana sasa ndo yeye awe na fujo barabarani, hapana. Na yeye mwenyewe tukimkamata, iwezekana tunamshtaki kwa kumpeleka mahakamani ama kwa kumwandikia faini, na sehemu ya mahabusu ni sehemu ya mhalifu. Kwa hiyo hata mahabusu anaweza kukaa pia.
Kama ndo unatisha.
Nasema wazi, ndio sheria inavyosema. Arrest, detain. Nikikuarrest ili nikufikishe mahakamani usinisumbue kama dhamana inaleta complication, na kudetain mahabusu, alafu nitakupeleka mahakamani. Mimi naitwa mrakibu wa polisi Deus Sokoni, ni mwalimu wa somo la usalama barabarani duniani, ni mwenyekiti wa kamati ya Brumley, kamati ya kurekebisha sheria za usalama barabarani duniani, ni mwanasheria wa kikosi cha usalama barabarani Tanzania.
Mkuu wa mkoa wa Kilimanjaro Dr. Anna Mghwira amewataka wananchi kuhamisha shughuli zao za kiuchumi zilizopo katika eneo la hifadhi ya reli kuanzia Moshi hadi Arusha, ambapo reli hiyo itaanza kufanya kazi hivi karibuni baada ya kusitisha utoaji wa huduma kwa zaidi ya miaka 30. Akizungumza leo Agosti 7, 2020 wakati wa uzinduzi wa kampeni iliyoanzishwa na shirika la reli nchini ya kuwajengea wananchi wanaoishi kando kando ya reli hiyo uwezo wa kuelewa tahadhari zinazopaswa kuchukuliwa na wananchi wenye biashara zao ndani ya hifadhi ya reli ambayo ni mita 30, wanatakiwa kuondoka kwa hiari kabla ya kutumia nguvu kuwaondoa. Leo Ijumaa Agosti 7, tuzo za VPL kufanyika. Tuzo mbalimbali kutolewa ikiwemo ya mchezaji bora wa msimu, kipa bora, chipukizi bora na nyingine kibao zaidi. Baki na Mwananchi Digital kwa ajili ya kufahamu taarifa hii kwa kina zaidi. Hii ni SuraYaTanzania, nami naitwa Innocent Mashauri. Subscribe Mwananchi Digital.